Na wahusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu katika hizi nguzo nne, bali na Uislamu wote kwa jumla. Mtu wa mwisho katika hutuba yetu ni mtaalamu au mwanachuoni au alim. Wa an ilmihi madha amila bih, elimu yako wewe shekhe na wewe mwalimu na mimi shekhe na wengine wengine, wala hatuna sifa za kuitwa mashekhe, niyo basi mashekhe hawapo tu, hivi vinara vina wenyewe. Lakini kwa sababu kila jili na watu wake, kila jili likulli jil lahu unas, tunastahiki na siku kuitwa hivyo ikibidi. Sasa elimu zetu tumezichuma vipi? Tabani elimu tumezichuma kwa shida. Yaani kama ataamua mtu kama hivi Sheikh Abbasi, Sheikh Abdallah, Sheikh Uthmani, mimi na wengineo, asimame kutwa nzima aeleze alivyosoma. Mimi nina imani kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah atachukua sehemu katika mali yake ampe mtu aliyesoma. Wallahi na hapa katika mimbari, kama wataruhusu Waislamu siku moja waseme tufanye muhadhara, aulizwe Sheikh Abbas paka anaitwa Sheikh, Sheikh Abdallah paka anaitwa Sheikh, mimi nami kama naitwa Sheikh, Sheikh Uthman wa halum majar, waulizwe walivyosoma, kila mmoja apewe masaa 5. Kila mmoja ninahakikisha 100 kwa 100. Kila ambavyo hamna kitu lazima mtatafuta katika sehemu zenu za mali zenu muwalipe mashekhe. Wallahi na hapa sina nafasi ya kuzungumza shida zilizopata mashekhe, lakini ipatikane siku Waislamu mliombe, ila hapa sio mahala pake. Wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake kaifanya vipi? Mashekhe wote wamesoma kwa shida, lakini elimu zao wanazisoma, wanazitoa la shaka kwa mioyo mikunjufu, Allahumma ila wachache. Lakini katika hao wachache sio kwamba Mungu atawaacha, maana hali ni ngumu, lakini inafikia mahala unasema, na ukiwapiga mizinga watu wawili watatu amwe, msikiti yule alionao yule bado anaomba tu, yule ni shekhe wa kuomba tu yule. Na bahati nzuri mashekhe hawaombi, na kwa taarifa yenu watakufa hivyo hivyo, hawataomba. Kama nyinyi hamtoona kwamba hawa hawana kazi bandarini, hawana kazi railway, hawana kazi uwanja wa ndege, kazi zao ni alfajiri, Abdallah yuko hapa, alasiri, adhuhuri, magharibi. Mnajitia hamuelewi kwamba mnaona wanapata mishahara hawa, bakini na fedha zenu. Lakini wamesoma kwa tabu. Pamoja na kusoma kwa tabu, wasipoitoa elimu yao watakwenda kuchomwa kabla waabudu masanamu. Msikia mwana wa Zubadu anavyosema, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qablu ubadul wathan. Kitabu cha Zubadu kina beti 1000. Wakati ilikuwa shekhe anasema lazima zihifadhishwe, tunaomba shekhe bwana atutia tabu, lakini faida yake ni hii sasa. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qablu ubadul wathan. Na kila mwanachuoni atakayesogeza kwamba kasoma kwa shida, sasa hivi mimi sitaki kusomesha, nafanya biashara, nitamwadhibu kabla muabudu masanamu. Ataadhibiwa siku ya kiyama kuliko aliyechonga sanamu la Bikira Maria. Kuna makhiriji kutoka Saudia, Misri, Sudani, wamesema kazi ya dawa ni ngumu, wameingia katika biashara, wamefilisika. Ukiwaona una roho mbaya, ukiwaona una kama aliyetapikwa. Kuna makhiriji kutoka Pakistani, kutoka nchi zingine, walioiacha kazi ya dawa wakaingia biashara. Ukimuona kwambia shekhe mwenzetu alhamdulillah uko kivulini, mbona umemwacha Mungu, kazi yake umeiacha? Ndiyo maana sasa Mungu anasema na kila mwana wa chuoni awe kasoma kwa shida, kasoma kwa raha, akija hapa aseme kwamba mimi sitaki kufanya kazi ya ibada, silipwi, nitamchoma kwanza kabla muabudu masanamu. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadul wathan. Na yeyote atakayeona kufundisha hakuna maana, bila aksi, na ile atakayeona kufundishwa mtoto wake hakuna maana, ikifika jioni anatakiwa shilingi 200 ya mwisho wa mwezi wa mwalimu wa madrasa, anasema wamezidi bwana hao walimu hawa, Qurani nayo inalipwa, utaadhibiwa kabla muabudu masanamu.
Inageuka. Anasema tena msemaji wa Zubad, wa ta'atan mimman haraman yaakulu mithlu albina'i fawqa mawjin yuj'alu. Yule ambaye anaswali lakini haramu zinampitia umo umo, anaswali swala yake hakumpitia shekhe akamfundisha, anaswali kwa kufuata mkumbo tu, anapata shida bure na aache kuswali, huyo atakwenda kuchomwa, maana anaswali kitu ambacho hakielewi maana yake. Sasa kwa mujibu wa mantiki beti mbili hizi, kwa nini usimsaidie huyu shekhe? Wa alimun biilmihi lam ya'malan, na kila ambaye anaabudu bila utaratibu wa ibada, hakufundishwa ibada, wewe ukwenda chuoni, ulikwenda upande wa pili, huyu atapata hasara sasa na mtu anayejenga jengo la gorofa katikati ya bahari. Mashekhe, walimu na waelekezaji, usija ukaacha kazi hii kwa sababu hulipwi. Akitokea mtu akikunyoshea mkono fabiha wa aula, lakini akitokea mtu akisema sina, basi mwachie Mungu. Waliofanya kazi hii hakuna aliyepokea mshahara hata mmoja katika mitume, bali na waliopokea kazi hii hakuna aliyepokea mshahara hata mmoja. Ukipewa nyosha mkono, ukikataliwa usiombe, na ukinyimwa usikatae kupeleka dawa hii. Ukikataa utakwenda choma kabla muabudu masanamu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila ambaye anafanya ibada bila ya elimu ya kuisomea ibada, ibada hiyo atarudishiwa mwenyewe. Wanaoelekeza ibada ni hawa, hawamuwajali. Mnataka muwajali kina nani? Ndugu zangu, tumo ndani ya hasara na maswali manne haya: an umrihi fima afna, an shababihi fima abla, an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha amila bih. Ukiyajibu maswali haya umeingia peponi, ukiyashindwa ni maswala haya umeingia motoni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqak. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم من أحييته منا فحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد
Saidieni mzee.
Barakallah Sheikh Musa.
أن محمدا رسول الله.